Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Naam, tuliishia wapi? Aya tuliyosimamia ndipo tuliposimamia, ndipo tulipoishia hapo. Tunakwenda kwenye aya ya tatu. Wayarzuqhu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayarzuqhu, na atamruzuku yeye, min haithu la yahtasib, kwa namna asiyoidhania. Wayarzuqhu, na atamruzuku yeye katika ulimwengu, lakini pia kumruzuku yeye huko akhira, min haithu, kwa namna ambayo la yahtasibu, hadhani kwamba angeruzukiwa namna hiyo, kwa maana atalipwa thawabu, malipo ya kile alichokitenda kwa mfumo ambao yeye hakutarajia kwamba angelipwa kwa mfumo huo. Waman yatawakkal ala Allah, na yoyote atakayemtegemea Allah, fahuwa hasbu, basi yeye anamtosha. Yani Allah amtosha mtu huyu kwa kile ambacho atamtegemea. Waman yatawakkal ala Allah, na yoyote atakayemtegemea Allah, fahuwa hasbu, basi yeye Allah ni toshelezo la mtu huyu anayemtegemea yeye. Inna Allaha, hakika ya Allah, balighu amrihi, ni mwenye kufikisha jambo lake, ni mwenye kufikisha jambo lake, amri yake, maana yake ni mwenye kuhukumu jambo lake. Qad ja'ala Allahu, hakika amejalia Allah, likulli shay'in, kwa kila kitu, qadra, kadirio maalum. Aya haina mafungamano kama haina mafungamano na kile ambacho kimetangulia. Aya ambayo inatufungamanisha na matokeo tuliyoyataja kabla ya hapo ni aya inayosema wallai yaisna minal mahidhi min nisaikum. Aya juu ipitwe tu kama ilivyopitwa. Wallai, na wanawake ambao yaisna minal mahidh, wamekata tamaa na kupata hedhi. Wallai, na wanawake ambao yaisna minal mahidh, wamekata tamaa kupata hedhi. Na aya hii ina maswali mengi mengi. Miongoni mwa maswali yaliyomo ni kwamba aya hii wallai yaisna minal mahidhi min nisaikum imekuja baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutufafanulia jambo la talaka pamoja na rejea huko juu. Idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, akatufafanulia hukumu zake, kisha fa idha balaghna ajalahunna faamsikuhunna, namna gani twaweza kurejea. Kwa hiyo yenyewe imekuja baada ya kututajia jambo la talaka na jambo la rejea, lakini filati tahidh, katika jambo la wale ambao wenyewe wanaingia katika hedhi au ada zako kama kawaida. Kwa hiyo hawa tukaamriwa kudhibiti zile eda zao, kwa maana tukaamriwa kudhibiti hedhi zao, wanaingia lini na wanatoka lini. Tukaamriwa tudhibiti zile tohara zao, wanaingia lini na wanatoka lini katika tohara hizo. Na wakawa watu tayari tumeshatambua au wameshatambua eda ya mwanamke ambaye anaingia katika hedhi kama ilivyofafanuliwa katika suratu Al-Baqara. Sasa ikaja suali kwa hawa ambao wenyewe hawaingii katika hedhi, je, eda yao itakuwaje wao? Ubay ibn Ka'bi alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia, inna nasa, hakika ya watu, yaquluna qad baqiya minan nisa, wanasema kwamba amebakia katika wanawake, man lam yudhkar fihinna shay'un, wale ambao hawajatajiwa wao katika hali zao chochote. Wanawake ambao wanaingia katika hedhi, hali zao, eda zao zimeshatajwa, hukumu zao zimeshatajwa. Nini ambacho anatakiwa afanye mwanaume akimwacha mwanamke wake akiwa katika eda na anaingia katika hukumu zake pamoja na haki zake zimetajwa, lakini kuna wanawake ambao hali zao hazijatajwa. Wallai yaisna min almahidh, miongoni mwao kuna wale ambao wao hawaingii kwenye hedhi. Si mmetuambia eda ya mwanamke anayeingia katika hedhi akae hedhi tatu kwa baadhi ya madhhabi, au akae tohara tatu kwa baadhi ya madhhabi. Kila mmoja walikullin wijhatun huwa muwalliha, kila mmoja na kile ambacho amekifahamu kuhusiana na neno quru. Ikiwa watakaa eda yao ni hiyo, je, wanawake ambao wameshafikia umri ya kuwa wao hawaingii katika hedhi, eda yao nao itakuwaje? Sasa Kaabu ndiyo akauliza hivyo. Asigharu, kuna wale wanawake ambao bado ni wachanga, hawajafikia umri wa kupata hedhi. Twajua kama katika Uislamu yafaa mtoto mdogo kuolewa, eh? Yani mtoto aliye na umri wa miaka 3, 4, 5, 6 na kuendelea, yafaa kuolewa, lakini pia kuna hukumu zake. So uje uoe halafu ndio basi kwa kuwa ni mke wako ufanye unavyotaka, hapana. Tuelewane, hairuhusiwi kumwendea mwanamke huyo utakayemuoa akiwa katika hali ya uchanga mpaka pale atakapofikia hali ya upevu akawa kashakuwa wakuliwa. Tuelewane. Sasa huyu katika umri huu miaka 7 taban hajaingia katika hedhi. Ikitokea umemwacha, eda yake itakuwaje? Ndilo tunalolizungumza. Lakini kuna wale wanawake ambao umri wao wa kupata hedhi umeshapituka, hawapati tena hedhi, na wanakhtalifiana kwa kukhtalifiana miji, nyakati na koo. Yani kukata kwa hedhi haina maana kwamba mwanamke akishatimiza umri wa miaka 45 basi hapati tena hedhi, kashakuwa mtu mzima. Haina maana hiyo. Iko baadhi ya miji wanaweza wakavuka 45, na ziko baadhi ya koo familia wanaweza wakavuka 45, na ziko baadhi ya familia haziwezi zikafika 45, hedhi inakuwa imesha katika. Kwa hiyo huyu naye eda yake inakuwaje? Watu hawa wawili, eh? Kaabu ndio anamuuliza hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini wadhawati alhamli, na pia kuna wale wanawake wenye mimba. Mtu kapata ujauzito, kawaida Mtu akiwa na ujauzito haingii kwenye hedhi. Sasa naye je, ukimwacha? Ni katika wanawake ambao tunawaacha wakati wote tumeruhusiwa. Mwanamke mwenye ujauzito, mwanamke ambaye haingii kwenye hedhi, hawa wakati wote kama ikitokea kuachana unaruhusiwa kumwacha na wala huna dhambi. Ni tofauti na mwanamke ambaye anaingia kwenye hedhi zake na wala hana ujauzito. Sasa aya hii ikashuka, wallai yaisna minal mahidh, ili kuja kubainisha hukumu za wale wanawake ambao wao hawaingii kwenye hedhi, watafanyaje au zile eda zao zitakuwaje. Nu'man ibn Nu'man naye alimuuliza Mtume, fama iddatu allati lam tahid, ni ipi eda ya mwanamke ambaye hajaingia kwenye hedhi, maanake mtoto mdogo. Wa iddatu allati inqata'a haidhuha, na eda ya mwanamke ambaye hedhi yake tayari imeshakatika, maanake mzee. Wa iddatu alhubla, lakini pia kuna eda ya yule mwenye ujauzito, naye eda yake ikoje? Fanazalatil aya, aya hii ikashuka kuja kufafanua hukumu za hawa watu watatu. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum. Lakini kuna Imamu Mujahid naye akatuletea kauli akasema kwamba aya hii wallai yaisna min almahidhi yenyewe imeshuka fil mustahadha, kuhusiana na mwanamke aliye na damu ya istihadha, maana yake mwanamke ambaye damu yake haikatiki, inaendelea. La tadri damu haidhin hu am damu illa, akawa huyu mtu hajui hii ni damu ya hedhi aliyokuwa nayo au ni damu tu ya ugonjwa, yani hafahamu. Aya hii ikaja kutufafanulia pia hukumu ya huyo. Akaja akasema Allah subhanahu wa ta'ala, min nisaikum, katika hao wanawake zenu, inirtabtum, endapo mkawa na shaka. Wallai yaisna min almahid, na wale wanawake ambao wameshakata tamaa na hedhi, hao ni wazee. Fungu hili tunazungumzia watu wazima washaovuka umri wa kupata hedhi kwa kipande hichi. Yaisna min almahid, wameshakata tamaa tena na kupata hedhi. Min nisaikum, katika wanawake zenu, inirtabtum, endapo mkawa na shaka. Na neno irtiyab likija linakuja bimaana shak, wakati mwingine linakuja lina maana ya shaka, na wakati mwingine linakuja likiwa na maana aliyaqini, yakini. Tuelewane? Kwa hiyo kama ukija ukilitafsiri neno inirtabtum bimaana shaka, kwa hivyo ikiwa mtakuwa na shaka, min nisaikum, katika hao wanawake zenu, inirtabtum, ikiwa mtakuwa na shaka juu ya upataji wa hedhi, hatupata tena hedhi. Lakini ukilitafsiri kuwa na yakini, inirtabtum, ikiwa mtakuwa na yakini kwamba hawana tena hedhi, shakata tamaa kwa yakini hedhi haiji, na wale wengine shakata tamaa kwamba kwa shaka hapa hedhi haiji. Lakini tunaitafsiri katika uwasili wake, maana yake tukiitoa katika shaka kuipeleka katika yakini, tutakuwa tumeitafsiri kimajazi, na hakuna dai sababu yani ya kuweza kuitafsiri kuipeleka katika majazi hii aya. In shakaktum, ikiwa mtakuwa na shaka, falam tadru mal hukmu fihinna, mkawa hamjui nyinyi ni ipi hukumu kwa wanawake hawa. Kuna ile shaka ya kwamba Hatutambui hukumu watu ambao hawapati hedhi, hukumu yao katika eda ni ipi? Sasa anatuambia inirtabtum, ikiwa mtakuwa nyinyi mnashaka, wala mtadru, na wala hamkujua, mal hukmu fihinna, ni ipi hukumu kwa wanawake hawa. Tuelewane? Na Imam Az-Zajjaji yeye anasema inirtabtum fi haidhiha, ikiwa mtakuwa na shaka katika hiyo hedhi yake, waqad inqata anha, na ikawa imeshakatika hedhi na huyo mwanamke hapati tena hedhi, wa kanat mimman yahidhu mithluha, akawa lakini ni miongoni mwa wale wanawake mfano wake wanapata hedhi. Maana yake yawezekana mwanamke huyu akafika umri wa miaka 30 hedhi ikakata, lakini wapo wanawake mfano wake walio na miaka 30 hedhi na endelea. Kwa hiyo ikitokea hivi, Imamu Zajjaji anazungumza kwamba kinachozungumzwa ni hichi. Kisha Imamu al-Qushairi akarudi akasema fi hadha nadhar, lakini katika haya anayozungumza Imamu Zajjaji naona kama lazima yafanyiwe chunguzi. Lianna in shakakna hal balaghat sinna al-yasi, kwa sababu sisi tukitia shaka, je, huyu kashafikia miaka ya kukata tamaa na kupata hedhi? Lam nakul iddatuha thalathatu ashhur, hatutosema kwamba ida yake ni miezi mitatu, hapana. Na kama tulivyosema, kinachozingatiwa kukatikana na hedhi. Hedhi wakati gani mtu anakuwa kashakata tamaa na hedhi, hapati tena hedhi? Yawezekana aksa adatul mar'at fil alam, tukachukulia kiwango cha mwisho cha desturi ya wanawake wa ulimwengu wanavyokata hedhi. Yani ulimwenguni wengi wao wanakata hedhi wakiwa na umri wa miaka mingapi, tukapimia hapa. Lakini pia vile vile ghalibu nisai ashirati almar'a, tukachukulia ile aghlabu ya wanawake au ya wanawake wa familia ya huyu mwanamke. Wao wale familia ya huyu mwanamke kawaida wanamalizia hedhi zao zinakata wakiwa na umri wa miaka mingapi? Illa mtaalamu, ikiwa nyinyi hamjui, kama iddatul yais ni ipi, yaisa ni ipi eda ya mtu ambaye ameshakata tamaa na kupata hedhi, wallati lam tahidh, na hukmu au eda ya yule ambaye hajaingia katika hedhi. Akasema fa'iddatuha kama bayyanahu fil aya, basi eda yake itakuwa kama tulivyoibainisha katika aya. Inirtabtum, endapo mkawa na shaka, fa'iddatuhunna, basi eda zao hawa thalathatu ashhurin, ni miezi mitatu. Tumeelewana? Anasema Allah, wallai yaisna minal mahid, na wanawake ambao wameshakata tamaa na hedhi, hawaingii tena kwenye hedhi kutokana na uzee na kuzeeka. Min nisaikum, katika wake zenu, in irtabtum, endapo mkawa na shaka, faiddatuhunna, yani ikiwa mna shaka, la taduruna, hamtambui nyinyi, kam ta'taddu wa kaifa ta'taddu, anakaa siku ngapi eda na vipi anakaa eda. Faiddatuhunna, basi eda zao wanawake hao thalathatu ashhurin, ni miezi mitatu. Mtu akishakuwa akashafikia uzee akaachwa, atakaa eda miezi mitatu. Tumefahamiana? Kuna neno lolote lile lilokuwa gumu hapo? Hamna, eh? Wallahi, na wale wanawake ambao lam yahidhna, hawajapata hedhi. Hawa huku juu tulizungumzia wanawake waliokwishapata hedhi, Lakini wameshakata tamaa na kupata hedhi wazee. Alipokuja kusema wallai lam yahidhna, na wanawake ambao hawajapata hedhi, anazungumzia watoto wadogo sasa ambao hawajafikia umri wa kupata hedhi. Yani kadhalika vile vile iddatuhunna, eda zao hawa watoto wachanga, hawa watoto wadogo walioolewa katika umri wa uchanga, thalathatu ashhurin, ni miezi mitatu. Tuelewana eh? Sasa kama hii aya imefungamana na aya zilizokuwa mwanzo, ukizifungamanisha na aya zilizokuwa mwanzo hakuna tatizo, kwa maana kama vile la tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe wanawake hao katika majumba yao, in irtabtum, ikiwa mtakuwa na shaka, fi inqidha'il idda, katika kukatika hiyo eda. Lakini tuna masala ya kwamba mwanamke ambaye ana shaka, mwanamke ambaye yuko katika eda, la tunkahu, haolewi, hata tastabria nafsaha min ribatiha, mpaka aweze kujitakasa yeye mwenyewe na wasiwasi aliokuwa nao. Wala takhruju min al-idda, wala hatotoka katika eda, illa biirtifai riba, isipokuwa itakapoondoka ile shaka yenyewe. Shaka ikiondoka basi. Na akaambiwa mwanamke murtaba, inirtabtum, mwanamke ambaye ana shaka, huyu mwenyewe allati tarfa'uha haidhatuha, ni yule ambaye hedhi yake imeondoka, wa hiya la tadri, ye hajui ma tarfa'uha, kitu gani ambacho kimeiondosha hiyo hedhi. Hedhi imeondokaje? Hatambui. Anasema maulamaa kuhusiana na mwanamke huyu ambaye kaondokewa na hedhi, yani ni mwanamke ambaye yuko katikati baina ya uchanga na uzee. Maana yake mwanamke ashaingia katika hedhi, lakini hedhi yake ghafla ikaondoka na hatujui nini kilichoiondosha ile hedhi. Wapo wanawake wana miaka 20, 25, 30 lakini hawapati hedhi, au sivyo? Au akaingia katika hedhi akiwa na miaka hiyo mpaka alipofika miaka 25 hedhi yake ikakatika. Si kawaida mwanamke kukata hedhi akiwa na umri wa miaka 25. Sasa huyu tayari kakata hedhi akiwa na umri wa miaka 25. Je, naye akiachwa hukumu yake atakaa eda kama vile ambavyo anakaa eda mtu mzee ambaye kashapitikiwa na umri wa hedhi, kama vile ambavyo anakaa eda mtoto mchanga ambaye hajafikia umri wa kupata hedhi, au na yeye anala kwake? Tuelewana eh? Hedhi yake ghafla imekatika, lakini haijui sababu iliyokuja kuikata hedhi hii. Hii hedhi imekatika kwa sababu gani? Hatambui. Anasema huyu mwanamke, innaha tantadhiru sana, yeye huyu atakaa mwaka mmoja, min yaumi talaqaha zawjuha, kuanzia siku ile aliyoachwa na mumewe. Jamani, tunaelewana au ni pagumu? Mwanamke ambaye hedhi yake imekatika, lakini hatujui sababu ya kukatika kwa hedhi yake, si uzee na wala si utoto, imekatika tu ile hedhi. Huyu sasa naye tumemwacha katika hali ile. Je, yeye atakaa eda kiasi gani? Wanasema maulama annaha ta'taddu sana, yeye mwanamke huyu atakaa eda mwaka mzima. Mpageni eh?
Mpageni kidogo hapo. Tangia alivyoachwa na mumewe. Minha, miongoni mwa miezi ya hii miaka, tisatu ashhurin, kuna miezi 9 istibraa, kwa ajili ya kujitakasa kwamba mimi maadamu imeshakatika miezi 9 uhakika sina ujauzito. Maana yake kama nina ujauzito miezi 9 ilivyofika hii ingekuwa tayari umeshadhihiri. Kwa hiyo kukaa kwake mwaka mmoja ni miezi 9 ya kuwa yeye anajitakasa kwamba hana ujauzito, na miezi 3 ni ile ya yule ambaye yaisa minal mahidh, amekata tamaa na nini na hedhi tena. Tuko pamoja? Sasa yawezekana huyu talaqaha zawjuha, akapigwa talaka na mumewe, fahadhat haidha, akaingia hedhi hiyo moja tu, au haidhataini, au akaingia hedhi mbili, thumma tartafi'u alhaidh, kisha hedhi pale pale ikakatika. Tuelewana? Huyu mmoja ni kwamba tulivyomwacha hedhi imekatika bila sababu, lakini waweza ukamwacha mwanamke akaingia kwenye hedhi moja tu, halafu uko mbele ikawa haionekani tena hedhi. Mara nyingi tunakimbilia karogwa na mumewe huyo, waona alivyomwacha tu tayari kashamharibia maisha. Lakini la, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo anayefanya anavyotaka. Anaweza akaingia kwenye hedhi ya kwanza na hedhi ya pili, halafu isionekane tena hedhi. Na sisi tunataka amalizie eda kwa hedhi ngapi? Tatu. Hazikutimia tatu. Yeye naye huyu atafanyeje? Imekatika hedhi bila ya sababu. Anasema intadharat tisata ashhuri, naye pia atasubiria miezi 9. Atakaa miezi 9. Miezi 9 hii atakaa tu kusubiria kujitakasa tumbo lake. Thumma thalatha, kisha atakaa miezi 3, min yaumi tahurat, tangia siku ile aliyotoharika na hedhi yake, min haidhati, hedhi yake ile. Thumma halat lizawaj au lilazwaj, kisha hapo atakuwa ni halali kwenda kuolewa na mume mwingine. Tuelewana? Kauli ya Imamu Shafi ambayo aliizungumza, kaulul qadimu hiyo aliyozungumza akiwepo Iraq rahimahullah. Sasa tukikisia hili, ikiwa kiasi itakuja hivi, satuqimu alhurra almutawaffa anha zawjuha, atakaa eda mtu aliyefiwa na mumewe, almustabria baada tisata ashhuri arba'ata ashhurin wa ashra, aliyejitakasa baada ya miezi ile 9 atakaa miezi 4 na siku 10. Maana yake baada ya miezi hii 9 ya kujitakasa kuwa hana ujauzito, atakaa tena eda yake ya kawaida miezi 4 na siku 10. Na utakisia na mtumwa na wengineo huko. Sasa ikiwa itakuja kudhihiri, ikiwa mtu atakaa hedhi eda katika hali hii ya kuwa kakatikiwa na hedhi miezi ile 9 ikaja ikadhihiri ujauzito wake, ghafla akaja akadhihiri, kumbe hedhi ilikatika kwa sababu ya ujauzito, hivyo atakaa eda mpaka atakapozaa, kwa maana eda yake hata tadha alhamli, kama inavyokuja huko mbele. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallai, na wanawake ambao lam yahidhna, ambao hawajapata hedhi, nao watakaa muda wa, maana yake eda yao itakuwa ni miezi 3 basi. Wa ulatul ahmali, kundi la tatu linakuja. Wa ulatul ahmali, na wanawake wenye mimba, ajaluhunna, muda wao wa kukaa, Na wanawake wenye mimba, wanawake wenye ujauzito, ajaluhunna, muda wao wa kukaa eda, an yadhana, ni mpaka watakapozaa, hamlahunna, mimba zao. Kwa maana eda za hawa watu zinamalizika pale tu watakapozaa mimba zao. Hivyo itamalizika eda ya mtu aliyekuwa ana ujauzito kwa kule kuzaa mimba yake. Wa illam yastabin, sasa kwa yule wa kwanza ikiwa mimba yake haijadhihiri na hedhi hana, naye yuko katika hali ya ujana, ni kama tulivyopita, atakaa eda mwaka mmoja. Tuelewana? Sasa kuna swali jingine au masala nyingine, lau taakhara alhaidhu lighairi maradhin, kuna wakati lau hedhi ilichelewa kupatikana bila ya ugonjwa wala sababu yoyote, hedhi tu ikakatika, itabakia pale pale ya kwamba atakaa eda mwanamke huyu 9 ashhurin, miezi 9, thumma thalatha, kisha atakaa tena miezi 3. Miezi 9 ile ni ya kujitakasa kuwa hana ujauzito, na miezi 3 ni ya eda yake ya mtu ambaye amekatikiwa na hedhi. Ama mwanamke ambaye sasa atakuwa na shaka kwamba huenda mie nina ujauzito, yani kaachwa hedhi kakatika, akawa na wasiwasi, huenda mie pengine nina ujauzito. Fa in irtabat bihamli, ikiwa atakuwa na shaka kuwa huyu ana ujauzito, aqamat arba'ata awami, atakaa miaka 4 kusubiria, au khamsa, au miaka 5, au 7, au miaka 7, kwa khilafu za wanawachuoni, lakini aktharuhum qalu khamsa, wengi wa wanawachuoni wakasema maadamu anashaka atakaa miaka 5 hajaolewa mpaka atie yakini kwamba sina ujauzito. Tuelewana? Na hata kuwa ni halali kuolewa kamwe, hata tankati anha irtiyabuha, mpaka ikatike ile shaka yake. Hatotakiwa kuolewa mpaka ile shaka katika nafsi yake iondoke au imalizike hiyo miaka 5 ambayo amewekewa. Wallai lam yahidhna, hukumu yao hao imepita ni miezi 3, kama vile ambavyo hukumu ya wale ambao wameshakata tamaa na hedhi, lakini mashaka yapo kwa hawa ambao hawajakata tamaa na hedhi. Akasema Allah, waman yattaqillaha, na yeyote atakayemcha Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra, atamjalia yeye katika jambo lake uwepesi. Kwa maana waman yattaqillaha, yeyote atakayemcha Allah, fi ittibai sunna, katika kuzifuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tarki alhawa, na kuacha matamanio, wal bid'a, na kuziweka mbali bid'a, yaj'al lahu, atamjalia Allah mtu huyu, min amrihi, katika jambo lake, Yusra, wepesi. Kwa maana amrihi, jambo lake hilo linalozungumzwa, arraja, ni ile rejea. Baada ya kuwa yeye kafuata sunna katika kuacha, basi Allah humpa wepesi katika kurejea bila ya kuwa na matatizo ya aina yoyote, hata kuwa na mashaka. Lakini ikiwa mtu hutamuogopa Allah katika kuacha, utaacha wakati wowote na utaacha vyovyote, basi Allah hatakujalia katika jambo lako uwepesi. Nimekuacha talaka 30, nenda zako nyumbani kwenu huko. Khalafta sunna, wewe umeenda kinyume na sunna. Sasa kama umeshamuacha talaka 30, unaanza kuhangaika sasa kwa mashekhe. Mimi nilimwambia nimemwacha talaka 30. Haya shekhe, hapa inakuwaje na naruhusiwa kumrejea tena? Ushajitilia uzito katika jambo lako. Lakini lao ungemwambia fulani, nimekuacha talaka moja, nenda zako nyumbani kwenu, bakia ukiwa na hela nyumbani huko. Maana yake kumfukuza tumeshakatazwa, lakini nimekuacha talaka moja. Ukifanya hivi wewe mwenyewe unajua kwamba mimi nimemwacha mke wangu talaka moja, waliyal fursa, na mimi ninayo nafasi ya kumrejea mwanamke yule. Lakini ukimwacha talaka 100, hapo utakuwa umekhalifu sunna ya Mtume na umetia mashaka katika jambo lako. Walam yaj'alillahu laka yusra, na wala Allah hatakujalia wepesi katika jambo lako, maanake atakutilia mazito katika haya mambo kwa sababu umekhalifu sunna ya mtume wake. Hapo ndio tumesema utatafuta mawakili sasa. Mimi nilimwacha talaka 10. Shekhe, kwani mtu ukimwacha talaka 10 kwa tamko moja si ahesabika moja tu? Tunao baadhi ya mashekhe wana mtindo huo. Wewe ulimwambiaje kwani? Mimi nilimwambia nimekuacha talaka tatu. Talaka tatu hivyo kwa tamko moja, basi ni moja hiyo. Ndio wapo. Basi hiyo itakuwa ni moja hiyo bwana. Ya ammi Sheikh, inaqada al-ijma', wanawachuoni wameshakubaliana mina sahaba, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watabi'in na matabi wa atba'i tabi'in na atba'i tabi, kulluhum ittafaqu ala anna at-talaq, wamekubaliana wote kwamba talaka athalatha bilafdhin, ya talaka tatu, talaka tatu kwa tamko moja, yaka thalatha, zitatuka talaka tatu, wala hakuna tatizo. Nimekuacha talaka tatu, ni hizo hizo talaka tatu. Tuelewane? Kwa makubaliano ya masahaba wote wa Mtume, kwa makubaliano ya matabii wote wanafunzi wa masahaba wa Mtume, lakini pia wanaokuja na wanaokuja na wanaokuja na wanaokuja wote wanasema kwamba talaka tatu kwa tamko moja zinatuka talaka tatu. Una njia wewe. Lakini ukienda kwa shekha atakwambia kuna kauli ya wanawachuoni wanasema kwamba hiyo ni moja tu hiyo. Watafuta makhraja kwa sababu umetia dhiki kwenye nafsi yako, wewe mwenyewe umejitilia dhiki. Sasa watafuta nafasi ya kuweza kujitoa katika ile dhiki. Naweza kutoka vipi kwenye dhiki hii? Ndiyo waenda sasa huku, ukiambiwa hizo ni tatu, utaambia basi kama ni hivyo, unaenda kwa mwingine mpaka utakapo ni moja hiyo. Haya, naruhusiwa hapo kumrejea, waruhusiwa. Lakini uelewe kwamba waliokuja kusema kwamba talaka tatu kwa tamko moja inatuka moja, laisu mina sahaba aslan, si masahaba wa Mtume kamwe, wala tabi'in, wala si matabi, bali maulama wote walisema kwamba talaka tatu kwa tamko moja zinatuka tatu, mpaka alipokuja al-Allama kwa watu wa ahli sunna wal jamaa. Maana yake tukiachana na mashia, mashia munzul azal yakuluna athalatha bilafdhi yaka wahida, talaka tatu kwa tamko moja zinatuka tatu, mashia. Lakini ahlu sunna wal jamaa wao wanasema kwamba talaka tatu kwa tamko moja zinatuka tatu, mpaka akaja Imamu Ibn Taymiyyah karne ya saba, karne ya saba ndio akaja akavunja ule yeye peke yake akaja akasema talaka tatu kwa tamko moja itatuka hiyo moja tu.
Kwa hiyo Ibn Taymiyyah kaupinga ulimwengu wote wa masahaba, ulimwengu wote wa matabi, ulimwengu wote wa atba'i tabi, ulamaul amsari wal ansari, mpaka akaja yeye, wote kawapinga. Akaja yeye tu ndo akaja akasema itatuka moja, si moja, ni moja, kwa sababu tuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema maneno kadhaa, kwa sababu tuna yasema maneno kadhaa. Lakini ya alama, pindi ijmaa itakapokubaliana, wana wachuoni watakapokubaliana juu ya jambo hili, tumeshakubaliana ile, haifai kwa atakayekuja baada ya hawa akaivunja ijmaa hiyo, haifai kamwe. Tuelewane? Masahaba wote wamekubaliana jambo, wakikhtalifiana basi na wewe una nafasi ya kuchukua kauli ya mmoja katika wale. Lakini wakikubaliana jambo kwamba jambo letu sisi tumekubaliana ya kwamba talaka tatu kwa tamko moja zinatuka tatu, wamekubaliana hivyo, haifai mwana wa chuoni yoyote mwingine kuja huku nyuma yao akasema wale wamekosea wale, bali inavyotakikana sahihi ni hivi. Haifai kwa makubaliano ya wanawachuoni. Tuelewane? Kwa hiyo Ibn Taymiyyah katika masala hii ameenda kinyume na ijma, na kauli yake haizingatiwi. Tuelewana? Kauli ya Ibn Taymiyyah haizingatiwi kamwe, kwa sababu utakapoizingatia kauli ya Ibn Taymiyyah, maswahaba jamani, maswahaba wote wamesema kwamba talaka tatu kwa tamko moja za tuka tatu hivyo. Tuelewane na matabi. Lakini Ibn Taymiyyah akasema mimi nachukua ya Ibn Taymiyyah. Nini wajifunza? Au nini sisi watufundisha kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakumfahamu Mtume? Ni moja. Ima iwe kwamba katika masala hii ya talaka mpaka wao wakakubaliana kwamba talaka tatu kwa tamko moja za tuka tatu, wewe ukawapinga. Ima watufundisha kwamba wale masahaba wa Mtume hawakumfahamu Mtume. Tuelewana? Wakaleta kinyume na yale ambayo aliyafundisha Mtume. Au walimfahamu. Haiwezekani masahaba wote wasimfahamu Mtume. Tuelewane? Sasa kama walimfahamu Mtume na wakaacha kumfuata Mtume, unatufundisha ya kwamba masahaba wote walikubaliana kuasi amri ya Mtume. Kweli? Manake sisi tushakufahamu ya Rasulullah kwamba talaka tatu kwa tamko moja yatuka moja, lakini si hilo hatulitaki. Maana yake wamefanya nini? Wamemkhalifu Mtume. Tuelewane? Sasa watupa mambo mawili, imma an yakunu juhala, ama wawe wale maswahaba ni wajinga hawakufahamu, wewe ndiye uliyefahamu. Wa imma an yakunu asa, ama wawe wale maswahaba wao walimuasi Mtume na wewe ndio unamtii Mtume. Na yote haya mawili hayawezekani. Tuelewane? Kama tafaku, kama vile walivyokubaliana masahaba wa Mtume, kama vile walivyofunga ijmaa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba salatu tarawih 20 raka, sala ya tarawih ni raka 20. Tuelewana? Sala ya tarawih wote, hakuna sahaba hata mmoja aliyekuja kusema jamani nyie mbona mfanya hivi, mbona mwasali raka 20 nyie? Hata mmoja, wote waliswali 20 na kukubaliana 20. Ukija ukituambia kwamba 20 hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazidisha katika usiku wowote isipokuwa raka ngapi? Ngapi vile? 8. Hajazidisha isipokuwa raka 8. Tatahimu as-sahaba bil jahl, wa watuhumu kwanza masahaba kwa ujahili, hawakumfahamu Mtume, kwa sababu Mtume kafundisha hakuzidisha zaidi ya raka 8, na wao walikuwa watakiwa wamfuate nani? Mtume. Kwa hiyo hawakumfahamu, wakafanya wao walivyofahamu, au kama walifahamu, hum asauhu, wao masahaba wote walikubaliana kumwasi Mtume, wakamwambia wewe swali 8 zako, sisi twaswali 20, potelea mbali. Na wewe sasa ukasema namfuata nani? Mtume. Na yote haya mawili hayajuzu kwa masahaba wa Mtume.
Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah tayari wale kashawaridhia, hana wasiwasi nao, ni kwamba hawa watamfuata mtume shibran bishibri, nyanda kwa nyanda, khutwan bi khutwa, hatua kwa hatua, hawatokengeuka kamwe na kuleta jambo ambalo mtume wao hakulileta. Kwa hivyo wewe tutakwambia Allama, ni kweli wewe ni mwana wa chuoni na umewashinda elimu masahaba na umewashinda utii wa kumtii mtume hawa masahaba, lakini kwanza jamaa yangu, elimu yako kaa nayo pembeni, si acha tu wafuate wale. Tuelewane? Na ikiwa kama utachukua msimamo wako wa kwamba walikosea, mimi ndiye ninaipatia kwa rakaa zangu hizi, au tuko kwenye talaka, turudi kwenye talaka, kwa talaka yangu hii, maana usije kusema anatuchokoza tena huyo. Hii ni mada tu imeingia, basi afu yani. Sasa kwenye talaka hii ya Ibn Taymiyyah kwamba tatu kwa tamko moja yatuka talaka moja. Hivyo wale masahaba kama walikuwa ni maasi, basi kama walikuwa hawakumfahamu mtume, vile vile utakuwa unamshusha daraja mtume. Ya nini? Ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwalimu bora mwenye kufahamika. Maanake kama hawakumfahamu yeye mtume kasoro itarudia kwake, hairudi kwa nani? Hairudi kwa wanafunzi, kwa sababu kuto kufahamu kwa wanafunzi ni kutokana na udhaifu wa nani? Mwalimu. Lakini mwalimu akiwa mzuri, basi mwanafunzi hata kama ni kapuku atachukua tu japo kidogo, au sivyo? Lakini mwalimu akiwa mbaya, mwanafunzi hata awe vipi haeleweki eti. Sasa hapo utamwambia mtume kwamba wewe mpaka maswahaba wako wote hawa hawakukufahamu, basi wewe hukuwa mwalimu mzuri. Tuelewane? Na ikiwa hakuwa mwalimu mzuri, hakuwa chaguo bora kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote haya ni batili, kwa maana Allah alichagua kilichokuwa bora na mtume akapewa masahaba waliokuwa bora, na yeye alikuwa ni mwalimu bora. Hakuna mwalimu aliyekuwa bora kuliko yeye. Kwa hiyo hivyo ndiyo maana tukasema waman yattaqillaha, na yoyote atakayemuogopa Allah, bittibai sunnati nabiyyi, kwa kuzifuata suna za mtume wake katika kuacha na kurejea. Maana yake tusikamate kwenye kuacha tu na kurejea. Sunna yake kasemaje? Ukirejea nenda kachukue mashahidi wawili, pamoja na kuwa ni Qur'ani Qur'ani yatuambia kachukue mashahidi wawili. Kwa hiyo ukiwa utamuogopa. Kuna swali moja linasema hivi kwamba ili ndoa iwe ni ndoa, ihesabike ni ndoa, mpaka huyo uliyemuoa umuingilie, lakini kama hujamuingilia hapo bado ndoa haijafanyaje, haijathibiti. Hapana, ndoa imeshathibiti kwa kule kusema tu nimekuozesha, nimekubali, sawa, ndoa tayari imeshathibiti. Na wakati huu endapo ukafa, ni hadithi hiyo nakumbuka ya Ibn Mas'ud, aliulizwa swali kama hilo, akasema ya kwamba mwanamke huyu atakaa eda ya mfiwa, istibra nini anasema, watakaa eda ya mfiwa taabudan, kwa ajili ya kuwa ni ibada, halafu na baadaye atarithi kama mke, sawa, atarithi kama mkeo, na baadaye ikiwa kuna mahari ambayo hukummalizia atamaliziwa. Tuelewane? Ushakubali kumuoa, ushakubali, baadaye ukakata roho hapo. Wakati mwingine siku hizi tuna mtindo twaoa Alhamisi twajachukua Jumamosi, ndivyo eh? Sasa Alhamisi ulivyooa ukaja zako nyumbani huku, Ijumaa wewe ukafa.
Huyu mwanamke ni mke wako, atakaa eda na atakurithi, na vile vile kama mahari hujamaliza atamaliziwa kwa hukumu ya Ibn Mas'ud. Kisha kuna sahaba mmoja akasema, hivi ndivyo alivyohukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akasema namshukuru Allah yule ambaye ameniwafikisha yale ambayo alimwafikisha mtume wake. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Kwa mtoto huyu mdogo, hata kama hujamuingilia, huyu ni mkeo, ukifa atakurithi, na mahari kama hujamaliza atamaliziwa, na atakaa eda miezi 4 na siku 10. Tuelewane? Ndoa haithibiti kwa kuingilia mashehe. Ndoa yathibiti kwa nimekubali au nimekuozesha, nimekubali, ndio hapo ndoa ishathibiti. Na lau kama ndoa haithibiti isipokuwa kwa kuingilia, vipi yani? Hajawa mkeo huyu, sasa waruhusiwaje kumuingilia na hajawa mkeo? Wewe unaenda kumuingilia mtu ambaye hajawa mkeo? Lile jambo jingine mbali lile. Naam. Isipokuwa tu kuna hukumu ya mtu ambaye hujamuingilia halafu mkaachana, sio kufa eh? Mkaachana. Hapa kuna hukumu ya yale mahari. Je, mahari atapewa yote au mahari atarejeshewa mume au mahari atagaiwa? Sawa eh? Hamja ingiliana mkazozana mkaachana. Hapa kuna hukumu nyingine inayohusiana na mahari, inayohusiana na eda. Tuelewane? Eda hakai madamu hujamgusa, na pia vile vile mahari yanagaiwa. Sawa? Hivyo isipokuwa utakaposamehe, illa an yafu au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, ila asamehe wewe au asamehe baba mzazi, basi hivyo. Naam, kuna swali jingine? Mtu ambaye hajaingia kwenye hedhi, eda ya mwanamke mwenye mimba, lakini tumezungumza pia eda ya mtu ambaye amekatikiwa na hedhi bila ya kujua sababu, ambaye tulimpachika mwaka mzima, yeye atakaa nini? Na ikiwa atakuwa na shaka huu mwaka atakaa ikiwa hana shaka, lakini akiwa ana shaka, yawezekana mie nina mimba hivyo, atakaa miaka 4, miaka 5. Tuelewane? Ndivyo tulivyosema, kwa sababu kwetu sie Shafiia mtoto hukaa tumboni mwa mama yake miaka mingapi? Miaka 4. Tuelewane? Lakini kuna jambo moja tulilisahau kuliongelea katika uzazi. Yawezekana mtu akazaa pande la damu au pande la nyama, nayo je, yahesabika eda yake itakatika hapo hapo? Naam, eda yake naye itakatika hapo hapo. Tuelewane? Isipokuwa kauli ya Imamu Shafi, yeye akasema mpaka atakapozaa kiumbe aliyekuwa kamili ndio eda yake inamalizika. Tusimame hapo tuendelee. Tusimame. Kaa humo humo
Na chumo kama kawaida,
kama kawaida, na yeye aruhusiwa kujipamba kama kawaida ili akuvutie wewe umrejee. Yaani atakiwa apige makeup. Tuelewane? Na wakati mwingine atakiwa ajiachie, ili ukimchuzama kauli ya Abu Hanifa iwe ishathibiti tayari kushamrejea huyo. Sasa wewe ukipita pita umekaa hivi. Tuelewane? Maana yake kule tuna nini? Ikiwa atamkumbatia au atamshika, atambusu au atamfanyeje vile, kuna mambo matatu:
atamshika,
atamkumbatia na atambusu kwa matamanio, basi itakuwa ni rejea kwa watu wa Hanafia, eh? Na endapo ukamuingilia ndio kabisa kwa wao umeshamrejea sawa sawa, ulinuia rejea au hukunuia rejea. Yani ukimuingilia mwanamke ambaye yuko kwenye eda yako sawa sawa, kama umenuia kumrejea au hukunuia kumrejea, kwa wao wanasema tayari hiyo ni rejea tayari, eh? Kinyume na sisi mpaka umwambie bibi wewe nishakurejea.
Lakini sisi na Imam Malik, Imam Malik anasema ukimuingilia tu bila kumwambia itakuwa uko ni kumuingilia kwa ufasika. Na sisi ni hivyo hivyo kauli yetu Shafiia. Kwa hiyo sisi ili umrejee ni lazima umwambie. Lakini Hanafia, wewe akikuingia huko ukaenda ukimpiga mtama kashakuwa mkeo huyo tayari. Wao sema hivyo. Sasa usije ukatufanyia vituko vya hali hiyo. Madhehebu ya Hanafia, wewe nenda huko huko kafanye mambo yao Hanafia. Hapa kwetu hapa tutakuja kukupiga bure. Tuelewane? Ingawaje swala kama hili yani halimtii mtu hatiani. Halimtii mtu hatiani, swala ambalo wamekhtalifiana wanawachuoni, hili huwa halimuingizi mtu hatiani. Hatutosema kwamba huyu tutampiga mawe kwa sababu ya uzinzi aliofanya hapa. Hapana. Bali sisi kama Shafiia tutamtaka yule mtu kutubia kwa kosa alilolifanya. Kisha kama ni kumrejea amrejee, na kama hamtaki amwache imalizike eda yake. Na
Kesi ya kuitwa mzinifu hapa
kesi ya kuitwa mzinifu, haitwi mzinifu kwa sababu kama angeitwa mzinifu angestahiki yeye kufanyaje? Kupigwa mawe mpaka kufa.
inaonekana hapa si mzinifu hapa.
Na yaonekana si mzinifu, lakini ni uingiliaji uliokuwa wa ufasiki.
Shekhe, mimi swali langu ni hili.
Mimba, masala ya kutoa mimba, kufaa kwake na kutokufaa ni mlango mwingine. Sawa? Maana yake tukirudi huko nyuma huko, samahanini, maana yake hii ni siri na kidogo inaumiza. Huko nyuma hakuna mwana wa chuoni yoyote aliyeharamisha kutoa mimba. Hakuna mwana wa chuoni yoyote aliyeharamisha kutoa mimba. Tuelewana? Ikiwa mimba hiyo haijafikia hatua ya kupulizwa roho. Kwani mtu anapulizwa roho akiwa na miezi mingapi? Ha? Miezi 4. Sasa mimba ikiwa haijafikia umri wa miezi 4, wanasema kwamba hakuna mwanachuoni aliyeharamisha kutoa kiumbe hicho. Tuelewane? Kadhia hii ilitokea zamani ya utoaji wa mimba, na wala hakuna aliyekataa katika wanawachuoni. Zamani dola ya Kiislamu ilipovamiwa na makafiri, wakawa wanatekwa watoto wa Kiislamu na kunajisiwa. Wakiwa wale watu wanawanajisi wale watoto walikuwa wanawabebesha mimba. Sasa kwa hasira na uchungu zile mimba zilikuwa zinatolewa. Sababu huwezi ukazaa, yani mtu ajiona dhalili kuzaa na kafiri ambaye yani ni fedheha, eh? Sasa wale watoto wa Kiislamu wakawa zile mimba wanazitoa kwa hali yoyote itakavyokuwa. Washatufanyia mengi hawa, acha sasa hivi watupulize huku wanatupiga. Sasa ikafika hatua nao wale makafiri sasa wakaona, nyie mnatufanyia ufedhuli huu, ngoja na sisi tuwafanyie ufedhuli. Wakawa watakayejua kama washamtia mimba wanamtupa gerezani huko. Sasa atakaa mpaka atazaa. Sasa wakazaliwa wengi wengi kwa mtindo huu. Sasa wanawachuoni, hakuna mwanawachuoni aliyekataza wa zamani kutoa ujauzito maadamu ujauzito huo haujaingizwa roho, kwa sababu wao wanazingatia kwamba kinachokatazwa ni kuua kiumbe kilichokuwa hai, au sivyo? Na kile ambacho kipo mule tumboni maadamu hakijapulizwa roho, kipo hai, hakipo hai? Ha? Hakiko hai eh? Basi utaambiwa wewe hujaua, kwa sababu ili uitwe muuaji ni kwamba ukitoe kitu roho, na wewe pale hujatoa chochote roho. Lakini tukiacha maulama hao wa zamani, maulama wa sasa wamekuja kukataa, wakasema kwamba ni haramu mtu kutoa ujauzito, hasa Allama Al-Qaradawi. Imam Qaradawi Allah amuiradhi, yeye amefika mbali mpaka kusema kwamba itakuwa ni haramu kuutoa ujauzito na uharamu wake unazidi kila siku zinapozidi kwenda mbele. Maana yake una mimba ya siku 3, uharamu wake hautokuwa mkubwa kama utakavyokuja kuitoa mimba ya siku 5, na uharamu wa mimba ya siku 5 hautakuwa mkubwa kuliko utakavyokuja kuitoa mimba ya mwezi mmoja. Kwa anasema kila ukienda mbele ule uharamu ndio unazidi. Hao ni Allama Qaradawi kazungumza kiupana, mwanachuoni mkubwa sana wa madhehebu ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Kafa mwaka jana au mwaka huu? Mwaka jana, sababu ni mwezi wa 3, takriban miezi 5 6 iliyopita ndio kafariki. Pia wametawanyika kuhusiana hawa hawa wanachuoni waliozuia kuutoa ujauzito, Wamekhtalifiana kuhusiana na sababu. Kila sababu zinapokuwa ngumu ndivyo ambavyo wao wanaweka ugumu katika kuutoa ujauzito. Wako waliojuzisha kuutoa ujauzito endapo ujauzito huo binti huyo kapewa na baba yake, sawa, Ataruhusiwa ujauzito huu kuutoa maadamu haijafikia siku ile ya kupulizwa roho. Ujauzito akipewa na nani? Na baba yake au mmoja ya maharimu wake. Maana yake kuna baba, kuna kaka. Ni fedheha, lakini huwa yatokea. Lakini wao wakasema kwamba yafaa huyu kuutoa ujauzito kwa moja ya sababu hii, na sababu nyingine nyingi zimo, kubakwa zimo na mambo mengine, lakini haya unayoyataja. Sasa endapo mtu atautoa ujauzito, siku anautoa ujauzito atakuja kukaa eda kwa mujibu wa hedhi zake. Maana yake akishatoa ujauzito hedhi zitajirejea, kwa atakaa eda kwa mujibu wa zile hedhi zinavyokuja kama kawaida. Naam, kuna swali jingine zuri kama hilo?
Shekhe, mimi bado sijafahamu.